Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa channel yetu pendwa ya Arena Sport. Kama ni mara ya kwanza unakuja katika channel yetu pendwa, basi tutakuomba ubonyeze neno subscribe, lakini pia utani on alama notification kusudi uweze kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado hujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunaomba ubonyeze neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Na kuelekea michuano ya AFCON ambayo inaenda kutimua vumbi katika bara la Afrika katika viwanja mbalimbali mwisho wa mwezi huu, ni mchezo ambao tunautazamia kwa shauku, lakini pia kwa hisia kubwa kwa mashabiki wa soka nchini Tanzania. Ni mchezo ambao utaenda kuwahusisha Taifa Stars dhidi ya Uganda, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa Machi 23 katika uwanja wa St Mary's nchini Uganda, ambapo Taifa Stars atakuwa akikaribishwa katika uwanja huo kama mgeni, huku mwenyeji wake akiwa ni Uganda ambaye tayari ameshaanza kufanya maandalizi, lakini pia tayari kikosi cha Taifa Stars kimeweza kurejea kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo wa kwanza ambao unatarajiwa kupigwa Machi 23 katika dimba la St Mary's nchini Uganda majira ya saa 1 sawa sawa na masaa ya Afrika Mashariki kwa upande wa Tanzania. Kikosi cha Taifa Stars kupitia nyota wake wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta anayekipiga RC Genk ya Ubelgiji pamoja na nyota wengine wanaocheza nje ya nchi walioitwa Taifa Stars wanatarajiwa kukutana juu kwa juu nchini Misri, wakati timu hiyo inapotarajia kwa kujiandaa lakini pia kuelekea kuja Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao dhidi ya Uganda. Mbali na Mbwana Samatta, wachezaji wengine ambao wataambatana naye katika kuanza safari yake kutokea Misri atakuwepo ni Simon Msuva, lakini pia atakuwepo Himid Mao, Kevin John pamoja na Novatus Dismas, lakini pia Ajinonga pamoja na Ben Strike watakuwepo katika msafara huo. Ramadhani Makame, wote wataungana katika kuhakikisha wanakuja pamoja kutokea Misri kwa ajili ya kuungana na wachezaji wengine ambao tayari wameshafika kambini kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao wa AFCON ambao unatarajiwa kupigwa mwezi huu wa 20 mwezi wa 3 Machi 23 katika dimba la St Mary's, ambapo Taifa Stars atakuwa akizitafuta alama tatu za kufuzu, lakini pia kuendelea mbele na michuano hii ya AFCON, ambapo mchezo tarehe 28 atakuwa na mchezo wake katika uwanja wake wa nyumbani. Kikosi cha Taifa Stars kimeendelea kujinua vema kupitia kocha wao mpya Deo Kazi. Amezungumza kuweka wazi kwamba wachezaji wameendelea kuwa na fitness nzuri, lakini pia amefurahishwa na namna gani discipline ya wachezaji wa ligi za ndani wameweza kuionyesha, kwa maana wameweza kurejea kambini haraka, lakini pia wameendelea kuonyesha namna gani wanahitaji kufanya mazoezi mapema kusudi kuhakikisha wanakuwa na falsafa ambayo itakuwa na matokeo mazuri kwa kikosi, lakini pia kuendelea kuongeza fitness kwa wachezaji hao ambao wameitwa katika kikosi cha taifa. Ikumbukwe kocha mkuu baada ya kuapishwa tu kuwa kocha mkuu wa Taifa Stars aliweza kupata wasaa wa kuzungukia katika vilabu mbalimbali ambavyo timu hizi zimekuwa zikishiriki na kuweza kutazama michezo hiyo ambayo ameweza kutazama na kujua namna gani wa kutumia wachezaji hao ambao wamewaita kwa kuangalia formation pamoja na mbinu na tactic alizokuwa zikitumika katika timu anazocheza, lakini pia nafasi alizokuwa akitumikia kwa ajili ya kuhakikisha anawatumia wachezaji vema kusudi kupata kile kitu ambacho wachezaji wapo nacho ndani yake. Amezungumza na kuweka wazi amefurahishwa na msaada au pamoja na maelekezo anayopata kutoka kwa kocha wake msaidizi ambaye ni mzawa, lakini pia anayekijua vizuri kikosi cha Taifa Stars na kujua kwamba huyu anabidi atumike sehemu fulani kwa kuendelea kumfundisha, lakini pia kumuelekeza namna gani ya kumtumia mchezaji fulani kusudi aweze kuleta madhara fulani. Kwa hiyo amezungumza na kuweka wazi kwamba fitness ya wachezaji imeendelea kuwa kubwa, lakini pia dokta baada ya vipimo amethibitisha kwamba hamna mchezaji ambaye bado anaendelea kuwa na majeraha. Kwa hiyo wote tunaamini wako vizuri, na mpaka siku ya Jumamosi hiyo ya tarehe 23 tunaamini tutakuwa kwenye wakati mzuri wa kuweza kukabiliana na Uganda ambao ni majirani zetu, lakini tunahitaji kuzitafuta pointi tatu kusudi kutengeneza tiketi ya kufuzu katika michuano hii ya AFCON kwa mwaka huu 23 kuelekea 24. Lakini pia kocha msaidizi amechagiza neno na kusema kwamba wanafurahishwa na namna gani wachezaji wameendelea kujitoa vyema, lakini pia wachezaji wa nje amezungumza na kuweka wazi kwamba kupitia kapteni wao Mbwana Samatta wameweza kujiorganize vyema na wote wanatarajiwa kufika siku moja wakitokea Misri, ambapo watakutana hapo kusudi kuweza kuja Tanzania kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wao ambao unatarajiwa kupigwa mwisho wa mwezi huu Machi 23 katika dimba la St Mary's nchini Uganda. Kwa hiyo pointi tatu ni kitu ambacho tunakihitaji na tunafurahishwa na namna gani wachezaji wameendelea kuonesha consistency, lakini pia wameendelea kuonesha kuhitaji kupata kitu kipya kutoka kwa kocha mpya kusudi waendelee kufanya vizuri kwa kuwakilisha taifa lao Tanzania. Ikumbukwe mpaka sasa tunazitafuta alama tatu katika mchezo wetu wa kwanza, kwa maana bado hatujacheza mchezo wote, lakini pia wachezaji wa ndani wote tayari wamesharejea kambini kwa ajili ya maandalizi, hivyo tunaamini kuwepo nao tutaendelea kuwa na wakati mzuri wa kuendelea kufanya nao mazoezi, kwa maana watakuwa na uwezo wa kufanya vyema. Lakini pia kuongezeka kwa wachezaji kutokea nje ambao wana experience zaidi, tunaamini itakuwa ni chachu, lakini pia itakuwa ni motivation nzuri kwa wachezaji wetu, kwa maana tunahitaji tupate kikosi ambacho kitakuwa na faida kubwa, lakini pia kitaweza kutafsiri falsafa za mwalimu haraka kusudi tuweze kupata wasaa Wa kutafuta matokeo katika mchezo wetu wa kwanza ambao tunaenda kupiga nchini Uganda dhidi ya majirani zetu hao ambao wanakuwa wanatusubiria kwa hamu. Uganda sio timu mbaya au sio timu mbovu ambayo viwango vyao vipo chini, lakini tunachokihitaji sisi ni kuhakikisha tunapata wasaa wa kushinda mechi zetu kusudi tuweze kuendelea na michezo yetu au tuweze kuendelea na hatua inayofuata katika michuano hii ya kombe la AFCON kwa mwaka 23 kuelekea 24, ambapo kama Taifa Stars tunaamini tutaenda kufanya vyema, lakini pia tumejiandaa na benchi zima la ufundi pamoja na wachezaji kuhakikisha tunapata kile kitu ambacho tunaamini kitakuwa ni sahihi zaidi. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku zinapowekwa katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika channel hii pendwa ya Arena Sport na bado haujapata wasaa mzuri wa kubonyeza neno subscribe, tunakuomba ufanye hivyo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku unapoingia katika channel yetu pendwa ya Arena Sport. Ulikuwa nami mwanzo mpaka mwisho, Ngoswe Brand, nikutakia wakati mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea katika channel yetu pendwa ya Arena Sport, bila kuacha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki.